آمالنا بالله ودعاؤنا لله، لا نستعين سواه، لا نرتجي إلا لطف اللطيف يفوح، نغدو به ونروح، نور يغيث الروح من ذكر اسم الله.
آمالنا بالله ودعاؤنا لله، لا نستعين سواه، لا نرتجي إلا لطف اللطيف يفوح، نغدو به ونروح، نور يغيث الروح من ذكر اسم الله.
لا تصلح.
Jiepushe na mambo ya haramu, wewe utakuwa mfanyi ibada bora katika watu. Jiepushe na muharamati zote ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amezizungumza. Jiepushe na mambo yote ya makatazo ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyazungumza. Takun a'bada nnas, utakuwa mfanyi ibada bora katika watu. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam asitosheke na kumwambia tu jiepushe na mambo ya haramu? Kwa sababu kuna watu wengi ambao tunafanya ibada, lakini ibada hizi zitakwenda kuwafaidisha watu wengine. Kuna watu ambao watakwenda kuingia janna kwa sababu ya ibada zilizofanywa na watu wengine, na kuna watu ambao waliyadhu billah watakwenda kuadhibiwa adhabu kali kwa makosa yaliyofanywa na watu wengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hapa kabla ya kuishiria maneno haya ya Mtume, ndiyo nimetaka na saa hii tuifungamanishe na siku hizi. Kama kuna kipindi ambacho ni bora sana mtu kujiepusha na muharamati, basi ni katika hizi siku 10. Kama kuna kipindi ambacho ni bora mtu kujifunga na mambo ya khairati, ni katika kipindi hichi, kwa sababu ikiwa ujira unapeanwa zaidi ya mara moja, lakini na madhambi nayo yanapeanwa zaidi ya mara moja. Sasa tunaambiwa katika masiku haya, fala tadhlimu fihinna anfusakum, usijidhulumu wewe mwenyewe, kwa sababu wewe si lazima ufanye madhambi, unaweza kujikinga na madhambi. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kutilia nguvu na kuonyesha kwamba kuna watu ambao wataingia peponi kwa sababu ya ibada za watu wengine, lakini kuna na watu pia wataingia motoni kwa madhambi ya watu wengine. Yeye hakufanya madhambi hayo, madhambi yamefanywa na mtu mwingine. Yeye hajaiba, aliyeiba ni mtu mwingine, lakini dhambi ile linakwenda linamwathiri yeye, alafu yeye wanachoma. Yeye ndio aliamka usiku, yeye ndio aliyetoa sadaka, yeye ndio aliyefunga, lakini thawabu za funga ile zimuingize mtu mwingine peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati mmoja aliwaambia maswahaba wake, atadruna manil muflis, je, mnamjua nani mtu ambaye amepata hasara? Mnamjua ni nani mtu aliyefilisika katika umma wangu? Maswahaba wakasema sisi tunamjua muflis. Wakaulizwa muflis ni nani? Wakasema muflis ni mtu ambaye alikuwa mfanyabiashara, mara ghafla leo hana kitu. Alikuwa na bidhaa, leo bidhaa zile zimemuondokea. Huyo ndio mtu aliyefilisika. Maswahaba wamezungumza aliyefilisika kwa mtazamo ambao hata sisi twafahamu hivi, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, la, muflis tunayemzungumza sisi ni huyu mnayewaeleza. Mtume akawaambia kuna mtu ambaye atakuja siku ya Kiyama biswalatin wa zakatin. Kuna mtu atakuja siku ya Kiyama, watu wanataka kufanyiwa hisabu, ikiangaliwa katika amali zake anapatikana huyu mtu aliswali swala zilizokuwa sahihi, anapatikana huyu mtu alitoa zaka, zaka zilizokuwa sahihi, aliwahi kufanya ibada za hija, amali zake zote zimepita.
Kuonesha huyu mtu amefaulu sana. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wayati waqad shatama hadha. Lakini katika hali hiyo sasa kunakuja mtu anamwambia, ya Rabbi, huyu bwana alinitukana, ya Rabbi, huyu bwana alininyang'anya, huyu bwana alinipiga, huyu bwana alinifanya kadha, huyu bwana alinifanya kadha. Watu wanaleta malalamishi yao mbele ya Allah kumuhusu huyu mtu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fayukhadh min hasanatihi. Sasa huyu bwana anapokonywa madhambi, thawabu zake, anapewa yule aliyemtukana juzi. Anapokonywa thawabu zake za swala, anapewa yule aliyemnyang'anya mali yake juzi. Anapokonywa mali zake za zaka, anapewa yule ambaye alimpiga juzi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema itafikia muda huyu bwana thawabu zake zitaisha na bado ana ugomvi na watu. Utawalipa nini na thawabu zimeisha? Sasa Allah atamwambia anayedai, atamwambia aliyetukanwa, atamwambia aliyepigwa, huyu bwana thawabu zake zimeisha. Mwanadamu huyu atamwambia Allah, ya Rabbi, lakini wewe ni ahkamul hakimin, wewe ni bora wa kuhukumu, wewe ni hakimu uliye bora, wewe ni mwadilifu sana. Uhkum bil adli, tumia upanga wako uadilifu utuhukumu hapa. Allah subhanahu wa ta'ala, Mtume anaeleza fayukhadh min sayiatihi. Sasa kunachukuliwa madhambi ya yule bwana anayedai, apewe huyu ambaye thawabu zake zimemmalizikia. Sasa wewe jiulize wewe sasa, mtu ambaye alikuwa na madhambi ya kupokonywa ile madhambi apewe mtu mwingine, yubakiwa na nini huyu? Yubakiwa na thawabu tu. Wewe thawabu ulizokuwa nazo zimekuishia, na kuna madhambi ya mtu unayachukua tena wewe, unabebeshwa tena wewe. Pale huyu bwana atakuwa na madhambi yake, kisha anakuwa na madhambi ya watu wengine. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha malaika wamchukue wampeleke jahannam, waliyadhu billah. Hii ndiyo hatari ya kutoogopa muharramati. Sasa kinachotakiwa kufanywa na mimi na wewe ni watu kuchukua tahadhari kubwa katika muharramati zote, lakini muharramati kubwa zaidi ni muharramati zitakazokuhusisha wewe na mtu, wewe na mwanadamu mwingine, kwa sababu hii hatari yake ni kwamba kuna kupokonyana thawabu na madhambi, kubebeana. Lakini ikiwa haramu ile ni ya wewe na Allah, inakuwa na usahali mkubwa, kwa sababu Allah hataki thawabu zako. Allah ataangalia akitaka kuadhibu, akitaka kusamehe. Lakini ugomvi ukiwa ni kati ya wewe na mwanadamu mwenzako, kuna mmoja atakwenda chukua thawabu za mtu na kuna mmoja atabeba madhambi ya mtu. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira, ittaqil maharima takun a'bada nnas, jiepushe, ogopa sana mambo ya haramu, utakuwa mfanyi ibada uliye bora. Ubora hapo uko wapi? Kwamba ukijiepusha na mambo ya haramu ibada zako zitasalimika. Usipojiepusha na mambo ya haramu ibada zako zitakuwa matatani, ima ndio hivyo zisikubalike au ndio hivyo zikubalike, kisha uende ukapokonywe apewe mtu mwingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Abu Huraira wasia wa pili, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas. Jambo la pili, ridhika na kigawanyo cha Allah alichokupa, ridhika na vile Allah alivyokujalia wewe. Takun aghna nnas, wewe utakuwa mkwasi wa watu, utakuwa tajiri wa watu. Leo watu wanahusudiana kwa sababu ya kitu kimoja tu, kwa sababu watu hawajakinai. Kila mmoja hajaridhika vile alivyo, kila mmoja hajaridhika na kipato alicho nacho, bali tumefika mbali zaidi. Kuna mtu mpaka vile alivyoumbwa pia hajaridhika. Utaridhishwa na nini sasa? Sasa kwa sababu watu Kuibiana, yote ni kwa sababu kila mmoja hajaridhika. Watu wanarogana mpaka kwenye sehemu za kazi. Angalia Allah subhanahu wa ta'ala anasema, qul illahumma malikal mulk tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika al-khair innaka ala kulli shay'in qadir tuliju al-layla fi an-nahari wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyita min al-hayy wa tarzuqu man tasha bighairi hisab. Hii ndiyo kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anampa uongozi anayemtaka, lakini anamnyima uongozi anayemtaka. Sasa kuhusudiana ni kwa nini? Allah ndiye anayehuisha na Allah ndiye anayefisha. Uongozi hautoki kwa watu, lakini watu leo wanapelekana kwa waganga, watu wanatiliana fitina mpaka kwa matajiri, ili mradi fulani apoteze uongozi. Lakini angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika uongozi, siku moja alimwambia Abu Dharr, usipende uongozi, uongozi ni hatari sana. Siku moja Harun Rashid, huyu alikuwa Amirul Mu'minin, wakati mmoja alikuwa amesimama katika viwanja pa Arafat akiangalia watu wakifanya ibada za tawafu. Harun Rashid, waziri wake mmoja akamwambia, araaita haulai nnas, unawaona wale watu namna walivyo wengi? Harun akamwambia ndiyo, nawaona watu ni wengi sana, na ni miaka hiyo sasa. Harun anasema hawa watu ni wengi sana. Akamwambia basi wale watu kila mmoja sayusal an khaswati nafsihi, wale siku ya Kiyama kila mmoja ataulizwa kuhusu yeye mwenyewe, kila mmoja ataulizwa kuhusu nafsi yake. Ama anta, lakini wewe kwa sababu ni kiongozi, satusal an nafsik wa an haula, utaulizwa maswali kuhusu nafsi yako kwanza, kisha utaulizwa na maswali kuhusu wale. Na ndiyo maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kila mmoja ni mchungaji, lakini kila mmoja ataulizwa na kile alichotakiwa kukichunga. Sasa wewe ukiwa kiongozi, ni kwamba umeongeza ile nafasi yako ya maswali imekuwa kubwa, utaulizwa kuhusu uongozi na uliokuwa ukiwaongoza. Sasa wewe huoni kama ni hatari? Kuna mtu amelala njaa, utaulizwa wewe, kwa nini fulani amelala njaa na wewe ulikuwa ndio kiongozi? Angalia Umar bin Khattab radhiyallahu anhu alivyokuwa akiogopa. Omar alikuwa akipatrol usiku, akizunguka usiku akitafuta katika raia wake nani ana matatizo, na akisema nataka niyatatue kabla sijaulizwa siku ya Kiyama. Wakati mmoja katika matembezi alikuta kibanda kimoja kinawaka moto, akasongea. Akifika alipata kuna mama pale amebandika sufuria na vitoto vya lia ajabu. Akamuuliza yule mama, madha tatbakhin, mama wapika nini? Akamwambia, mwanangu, sipiki chochote, nimetia mawe tu pale ndani, nataka wale watoto walale. Angalia, hizi ni zama za Umar bin Khattab, nimetia mawe pale ndani. Omar ndiyo amiri. Akamuuliza, na wewe kulingamana kutokana na shida hii wamshtaki nani? Asema mimi namshtaki kiongozi wetu ambaye ni Umar bin Khattab, na ndiyo huyo. Akamwambia sawa. Omar akaondoka akawa ana huzuni kubwa sana. Tena angalia, mwambia Omar, watu wengine wana maajabu sana. Mtu tunampatia uongozi, yeye yuaishi amani kabisa, sisi huku twalala njaa, twachemshia watoto wetu mawe, yeye hata hana wasiwasi na baitul mali ipo. Omar hakujibu, hakumwambia ni mimi. Omar aliondoka na ule waziri. Walipofika kwenye baitul mali wakafungua, wakabeba mafuta na ngano. Omar yule waziri akamwambia, wacha mimi nibebe, maki mimi ndio waziri wako. Akamwambia la, Utanibebea na madhambi yangu wewe, wacha nibebe mwenyewe. Omar alibeba, na huu ni kiongozi ujue. Alibeba mpaka akifika kule, Omar akawasha moto ulikuwa pale huko, akatetea pale, akatia kuni, Omar akapika yeye. Kisha baadaye wale watoto wakamshwa, wakapewa wakala. Yule mama amwambia Omar, wewe ndio wafaa kuwa Amirul Mu'minin wewe, si huyu ambaye ukifika usiku yeye ni kulala, hajui watu na wewe ndio unafaa kuwa Amirul Mu'minin. Omar hakumwambia kitu, alimwambia waziri wake, alama hii nyumba, kesho asubuhi inshallah utawaletea vyakula hapa. Omar alichoogopa ni nini? Omar alikuwa yuweza kutoa oda pale, yule mama labda akafungwe kabisa ama akanyongwe, kwa sababu yamkashifu kiongozi. Leo katika zama ambazo sisi tunakaa, ukikashifu kiongozi yoyote, hata mudiri wako, wewe jaribu tu, yule kiongozi mdogo sana, mudiri huwa ni kiongozi mdogo sana, maana ni kiongozi wa taasisi moja tu. Hasa mkashifu wewe uangalie, kinachofuatia ni kalamu, ni barua, huyo mwalimu hafai hata kidogo, unafutwa. Hata katika kuambiana ukweli, angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika wasia. Wasia katika Qur'ani umetajwa sana, watu kupeana nasaha ndani ya Qur'ani. Katika Qur'ani kuna alwasiyatu bitaqwa Allahi Ta'ala, watu wapeane nasaha kuhusu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kuna wasiyatu bisabri, watawasau bisabri, watu wapeane wasia katika kuwa na subira, katika subra juu ya matatizo, subra juu ya mitihani watu wanaopitia. Lakini kuna atawasi bilhaqi, watu wapeane wasia katika kuambiana ukweli. Ambia Abu Huraira, warda bima qasama Allahu laka takun aghna nnas, ridhika na kile Allah alichokujalia wewe utakuwa tajiri. Kukinai, Waarabu wanasema alqanaatu kanzun la yafna, kule kukinai peke yake ni utajiri, ni rasilimali ambayo haimaliziki. Watu wote wakijifundisha kukinai, maafa mingi yatapungua. Watu wasipojifundisha kukinai, ufisadi mkubwa utakithiri na utaenea, kwa sababu ya watu kukosa tu hichi kitu kidogo ni kukinai. Angalia watu wengi wakizungumza kuhusu inna Allaha yabsutu rizqa liman yashau wa yaqdir, kwamba Allah anaifungua riziki kwa watu na ndiyo anaifinya riziki kwa watu. Watu wengi wakiambiwa kuhusu riziki ya Allah kwa waja wake, akili zao watazifungua kwamba ni kwenye kula na kwenye kazi, na hii ndiyo mwanadamu alivyo. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anamzungumza mwanadamu alivyo, mtazamo wake ulivyo katika kupata na kukosa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa amma al-insani idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqa fayaqulu rabbi ahana. Angalia mwanadamu alivyo kwa Mola wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia neno mtihani katika kukupa, anatumia mtihani katika kukunyima. Anasema mwanadamu alivyo, idha mabtalahu rabbuhu, Allah Mola wake anapomfanyia mtihani, fa akramahu wa na'amahu, akamfanyia ikramu, akampatia neema. Allah akampa kitu mwanadamu, akampa kazi mwanadamu, akampa watoto mwanadamu, akampa afya, akampa mali. Huyu mwanadamu hutangaza kwa watu, Rabbi akramani, Mola wangu amenikirimu, Allah amenipa hivi. Na wengine huandika mpaka kwenye magari, hadha min fadli rabbi, kwa sababu amepata gari ile ile ambayo imeandikwa hadha min fadli rabbi, ikipata ajali hasa hasemi tena kwamba hadha min fadli rabbi, atarudi kwa Mola wake kwa sura nyingine, Rabbi ahana,